Sisi ni wale tuliobarikiwa
Hey, na Mungu.
Mungu. Kelele moja, kelele mbili.
Hey. Hey, hey.
Hongera sana, ngoma inazidi kufanya vizuri, hongera kwa hilo.
Asante. Nashukuru sana.
Vibe ilitokea wapi hii Phina, na nini ambacho kilikufanya ukasema kwamba nije na hii idea?
Unajua nilikuwa studio na Louis and then tukawa tunataka kufanya project tunashirikiana, yani alikuwepo naye pale.
Okay.
Kwa hiyo likatokea tu wazo, sababu nilisikia beat pale studio kwa Aba and then I was like, mbona kama hii beat kali drill, alafu mimi sijawahi kufanya nyimbo ya drill. So nikasema ngoja nijichallenge nifanye nyimbo, lakini pia nikawa nawaza nikasema mbona kama nyimbo zingine zote tumefanya labda tumetengeneza mapenzi sana huko nyuma na nini. Nikasema why don't we make something ambacho ni inspirational. Kwa hiyo hapo ndo wazo likatokea.
Kati
Kwa hiyo nikawa kama vile nafikiria kwenye kelele moja kelele mbili niliweka mimi mstari kwa sababu nikawa nafikiria neno gani ambao watu wanapenda sana kulitumia, yani ile wakiwa wamefurahi, nikapata hilo. Kwa hiyo nikawa nimeliweka, it's easy watu kuweza hata kuimba kwa sababu ni kitu wanakijua. You understand? So sisi ni wale pia ni mstari ama msemo ambao watu wengi wanatumia sana wakiwa limetokea jambo zuri. So yeah, kwa hiyo nikawa wazo ndo limetokea hapo na likazaliwa hivyo na tumelipeleka duniani, tukawa tumewaachia wananchi. Siku zote unajua sisi kazi yetu kutengeneza, tunawapa wananchi waamue sasa vipi hiyo inaenda au haiendi.
kabisa.
Lakini nashukuru Mungu pia imeenda tena, imepaa.
Imekwenda. Hivi matarajio ambayo labda ulikuwa unayadhania unahisi kwamba yamefikia kiwango cha asilimia ngapi katika ngoma yako?
Yeah. Katika wimbo. Actually mimi niseme ukweli, mimi sijayaona haya matokeo wakati nafanya wimbo. Wakati nafanya wimbo mimi nilikuwa nafikiria experiences zangu na experiences za watu ambao unakuta kuna vitu vinafanyika, kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi pia nilipitishwa kuna muda kwenye maisha yangu ambavyo mimi kwa akili yangu singeweza kutoboa. Kwa hiyo pia ilini inspire kuandika huo wimbo, you understand? Kwa hiyo nikawa nafikiria mimi kama kioo cha jamii, I'm sure kuna watu wanapitia vitu ambao ukimuuliza pale ulipitaje pale, hawezi kuelezea. Anabaki tu kusema sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu. Kwa hiyo mimi nilivyoitoa nilikuwa na aim tu kwamba mtu yote atakayesikia au inspired aweze kumshukuru Mungu. Tukumbuke pia kumshukuru Mungu kwa sababu mwaka pia unaisha. Lazima tukumbuke kumshukuru Mungu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba imewafikia wengi na wengi wameguswa. Kwa hiyo yani wameni surprise. Kama ilivyo ni surprise Nyonyo, hii pia imeni surprise hivyo hivyo. Yeah.
Bwana, jana manager wa diamondplatinumz anajulikana kama Babu Tale aliweza kuweka list yake ya wasanii ambao wamemburudisha mwaka 2023. Akawekwa Zuchu, akawekwa Nandy kwa upande wa kike, upande wa kiume akawa Mbosso pamoja na Young Lunya kama sijakosea. Ukikutana na vitu kama vile havikukati kwa namna moja ama nyingine, na kusema kwamba ina maana kwamba Babu Tale hajaona mimi kwamba ndio sijafanya kitu huu mwaka 2023.
Kwa heshima na taadhima. Kwa heshima na taadhima, yeye ni opinion yake ile. Siwezi kumlaumu alipo, sisemi kwa vibaya, lakini yeye alivyofikiria ndipo alipoishia hapo.
Okay.
Lakini ukiangalia kwa picha kubwa, huwezi kuzuia maji.
Huwezi?
Huwezi kuzuia maji. Yaani maji utayatumia popote. Ukitaka, ukiwa unakataa kuyaoga utakunywa. Ukiwa hutaki kunywa, yani utayatumia, na hata ukiziba wapi maji yanapita. Kwa hiyo huwezi zuia maji. Hata kama unajua kuna maneno fulani ukisema inabaki kuwa labda ni opinion yako, na huwezi kumzuia mtu kuwa na opinion. Kwa mimi nafikiri opinion yake ndio ilipoishia hapo. Lakini ukweli nafikiri kila mtu anaujua.
Ukweli kila mtu anaujua na ukweli utabaki kuwa ukweli.
Ukweli. Na ukweli utabaki kuwa ukweli. Yaani hata uyumbisheje, ukweli uko pale pale. Na the good thing about this ni kwamba ukishajua kwamba ukweli uko hivi, huwezi kuyumbishwa na kelele. Kwa ndio maana mimi haiwezi kunikata hata siku moja. Kelele please.
Kwa hiyo unazima unaweza tu ni kelele za debe ama za mkosaji
Kelele. Kelele. As long as you're staying in your lane, unafanya to your fullest potential. Wale ambao wanaelewa wanaelewa, na wanaoelewa ni wengi.
kabisa. Naona bwana damshi imedamshi kweli kweli katika Phina.
Ni kweli. Kama unavyoona damsh.
Tayari.
Hivi kati ya mawigi na kusuka unapendelea vitu vya aina gani?
Mimi huwa na balance kote kote, lakini nafikiri mara nyingi huwa ni wigs kwa sababu wigs waga anapenda tu kuvua na kuvua. Ukitoka kwenye mahangaiko unalitoa kichwa kinapumua. Lakini ukisuka yani utapambana nayo, lakini pia inasaidia kubadilisha mionekano. Kwa mimi waga nafanya zote zote. Hata African Star pia wana wigs. Kwa hiyo it's a good thing kwamba pia wanavyo, kwa hiyo wananisaidia pia kubalance.
Katika masuala ya urembo, kitu gani ambacho unaki admire sana? Yani labda makeup, nywele, mavazi.
Mimi kote kote kwa sababu muonekano una matter. Yani muonekano huwezi ukaishia kwenye nywele tu au kwenye makeup tu au kwenye nini. Kila kitu yani it has to, lazima kiende. Hizi English figure wewe.
Niambie.
No, I'm not saying that kuweza kuwa discourage watu wengine, lakini kwa huyo mtu mwenye akili fupi namsaidia kuelewa. Lakini every woman is beautiful, ni mzuri kwa namna ambavyo Mungu amemuumba. Na mimi ndivyo nilivyo, alivyoniumba Mungu kaona nikiweka manini nyashi yake kakaa hivi ni sawa. Yaani huyu anafaa awe hivi, akaona ni sawa na mimi nimeona ni sawa. Kwa hiyo hata hamna mtu ambaye anaweza akanichanganya. Kwa sababu Mungu aliona hiki nimeumba hiki kiumbe kiko hivi, nikiongeza hapa nikafanya hivi, hapa ndo sawa. Kama amepitisha, na mimi sina shida.
Una habari, unakubali.
Namwamini, namwamini. Kwa hata watu wote wanaotoa comments kelele tu hizo. Kelele.
Kwa hiyo tusije tukatarajia hata siku moja tukamwona labda Phina amekwenda Uturuki ama Mloganzila kuongeza shape au nini au kubadilisha muonekano wa rangi yake.
Sio kitu ambacho ni priority kwangu niweze kusema, lakini nafikiri waga siku zote kuna explanation tofauti ya watu wanaofanya hivyo. Wengine if you do it for the right reasons it's okay I think, kwa sababu kuna watu unakuta labda umri umeshaenda, labda bado anataka kujiweka kidogo vizuri ili akae vizuri, anaweza kafanya hizo, ni they're just right reasons. Lakini kuna mtu mwingine anafanya kwa sababu yuko insecure, yani akijiangalia anaona ni mbaya. No, no, you are beautiful.